Movie imeanza karne ya 15, yani ni zamani kinyama, ambapo tunaona wavuvi walikuwa wametoka kuvua. Oya, tsunami likawa limetokea kule kwenye maji bwana, bonge la tsunami ikaharibu kila kitu. Siku inayofuata unaona wavuvi wakanaenda ufukweni na samaki kibao wameanguka anguka kila kona, wakawa wanaokota tu, sio kuvua tena, hapo ni kuokota kwa kwenda mbele. Lakini jamaa mmoja akamuona msichana akiwa amekwama kwenye miamba, akawaita wenzie na kumwambia, jamani, kuna mtu huku, twende tukamuone. Kila mmoja alishangaa kwa sababu yule alikuwa ni mermaid. Mermaid unaweza ukamuita nguva au samaki mtu au vipi? Basi wakamuita chief wa kile kijiji kwenda kumuonyesha. Chief akatamani kumgusa, lakini wengine wakamkataza. Akasema ukimgusa mermaid atafuta memori zako zote, yani kumbukumbu zako zote zitakuwa zimefutika. Jamaa akasema awe mimi sijali chochote kile, nitamgusa mermaid na panga langu sasa. Baadaye wakamuita mfalme bwana, na mfalme alikuwa ni kijana, yani handsome boy vibaya mno. Na jamaa alipomuona yule mermaid alikuwa amechanganyikiwa baada ya kuona kwamba mermaid ni mzuri kiasi hiki, ni mrembo. Lakini chief wa kile kijiji akasema, sikiliza mfalme, huyu mermaid tutakachokifanya ni kumkata mkia wake kwa sababu mkia wake una thamani kubwa sana. Lakini mfalme akasema, wewe sikiliza, wewe sio mtu mzuri bwana, huwezi ukafanya kitu kama hicho, na ukifanya hivyo nitakufunga maisha jela. Na mfalme akasema, tafadhali naomba huyo mermaid aachiliwe apelekwe baharini. Na mermaid akasema asante sana. Sasa sini inabadilika na kwenda karne ya 21. Tunamuona jamaa mmoja anaitwa Junje. Na huyu jamaa alikuwa ni mfanya mazigaombwe fulani hivi, alikuwa mjanja mjanja, na alikuwa anatumia mazigaombwe kwa ajili ya kutapeli watu na kuwaibia. Na amekuwa na marafiki zake wawili ambao ni kama assistants wake, yani kama wasaidizi. Na hao watatu wamekuwa wakiplani kuibia kampuni moja kubwa sana. Sasa bwana Junje pamoja na rafiki yake mmoja walikuwa wanajifanya wao kama ni wanasheria. Alafu mwingine kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhack security systems. Oya, wakafanikiwa bwana kufanya ule utapeli mkubwa sana, ni wizi. Na walivyofanikiwa kuiba ile wakaachana pale na kila mmoja akaenda njia yake. Baadaye tunamuona kijana wetu Junje akiwa kwenye private jet na anaenda kwenye kisiwa fulani hivi cha kishua cha kitajiri mbaya. Na upande huo huo kwenye kisiwa kile baharini wanaonekana nani? Mermaids. Na mermaid mmoja anaonekana akiwa ameshika bangili ya kijani na ameivaa mkononi mwake. Na hapo tunamuona bwana Junje akiwa naye yuko kule kisiwani akiwa amekaa kwenye jiwe anafikiria maisha tena, si unajua kijana. Na siku hiyo sasa akati mermaid anaogelea, tsunami ikatokea tena bwana. Na ilipofika asubuhi sasa, kwa sababu mermaid akati nanili imepiga ile tsunami, akaa amerushwa pembezoni mwa bahari na akawa amezimia bwana. Lakini ilipofika asubuhi akawa amezinduka. Sasa alishangaa baada ya kuona amegusa ardhi, miguu ikatokea, sio tena ule mkia wa samaki. Na alivyorudi kwenye maji mkia wake ukarudi tena. Sasa akati mermaid anafurahia kwamba ana uwezo wa kwenda nchi kavu na kukaa baharini, ghafla kijana wetu akatokea hapa. Na mermaid alivyomuona ikabidi ajifiche ili mshikaji asimuone. Sasa siku ile bwana Junje akiwa amelala akashangaa kusikia kwamba kama kuna vitu vinaanguka huko. Akashtuka kinoma, na alivyoenda kuangalia alishangaa kuona chumba chake kikiwa kimechafuka vibaya, vyakula vimemwagika kila sehemu. Akajua hapa kuna mwizi ameingia humu ndani kwa kweli. Na anavyokusanya nguo zake akashtuka kumuona binadamu bwana. Kumbe ndo yule mermaid. Mermaid alimtia teke moja Junje, jamaa aliruka kama mita 200. Na Junje akaona yule msichana akiwa ameshika vitu mkononi, yeye hakujua kama ni mermaid. Alivyomsogelea mermaid akamtia teke lingine tena. Na baada ya hapo sasa Junje akaanza kucheka. Alivyoangalia dirishani akaona bahari kwa mbali. Asa akajua bahari iko hapo tu. Akaanza kukimbia bwana, anaifuata. Lakini kumbe kile kilikuwa ni kioo kikubwa, akajikuta anagonga kioo na kuanguka chini. Junje akamshika na kumfunga pale, akapiga simu polisi. Sasa mermaid alivyozinduka, Junje akamfungua mkono kuangalia ameshika nini. Kumbe ameshika tunda mkononi bwana, na baadaye akala bwana. Sasa Junje akaanza kumpiga picha bwana. Na polisi walipofika wanavyomchukua, jamaa akagundua kwamba alikuwa na kidonda mguuni. Akaanza kujisikia vibaya, ise, mpaka nimemuumiza huyu bwana. Da, akamwambia polisi, jamani huyo hajaiba kitu chochote, mnaweza mkamwachia tu. Polisi wakasema hapana, lazima aende kituoni, ameingiaje kwenye chumba chako bila wewe kumuita? Sasa bwana Junje akatuma picha kwa marafiki zake na kumwambia, jamani, researchini na muangalieni huyu ni nani. Na akawa ameona ile bangili mkononi mwake Ya kijani. Akasema hebu iangalieni na hiyo. Lakini upande wa pili polisi walimshangaa sana yule mame. Akasema huyu binadamu wa namna gani, alikuwa haelewi chochote. Na mapolisi walivyokuwa wanamuuliza maswali na nini, akawa hawajibu chochote. Akachukua tishu zilizokuwa mezani pale na kuanza kuzichezea kama mtoto mdogo. Baadaye akamtandika polisi mmoja, alikuwa na nguvu mbaya, alafu akachukua bastola yake. Polisi wakafanikiwa kumdaka na kwenda kumfungia lock up bwana. Sasa upande wa pili tunamuona Junje akiwa ameenda kwenye date na mfanyakazi wa ndege, air hostess. Na muda huo wakati yuko na huyo dem, Junje akapata message kutoka kwa marafiki zake. Marafiki zake wakamwambia, sikiliza, hiyo bangili ina thamani kubwa sana. Ni bangili ambayo imetoka kwenye karne ya 11. Ukiipata ndugu yangu, tumegonga jackpot hapo. Yaani ni mapesa mamilioni kwa mamilioni. Jamaa akatoka pale na kwenda polisi moja kwa moja. Akatumia magic kuwachanganya wale polisi na kusema, jamani, huyu ni mke wangu, naomba nimchukue na tumeoana. Basi polisi wakamwachia yule mwanamke, akamuomba msamaha. Basi walivyofika nje, akasema naomba unipe hiyo bangili yako. Mermaid akasema wewe hunishiki mimi, akamkunjia ngumi. Basi jamaa akawa hana namna tena, ikabidi amchukue na kwenda naye Mlimani City. Au vipi? Ili akamnunulie zawadi. Sasa walivyopanda kwenye escalators, Mermaid akaanza kuogopa, ikabidi mwamba ambebe bwana. Na muda huo akamwangalia miguuni, akaona vidonda vimekuwa vikubwa sana, kwa sababu alikuwa hana viatu muda wote. Akampeleka kwenye duka la viatu ili aweze kumnunulia viatu. Akachagua viatu pale na nini, lakini yule mwanamke baada ya kuvaa miguuni akavaa mikononi. Baadaye akampeleka kununua nguo, akawa anachukua gauni tena anavaa kichwani. Wakamwelekeza namna gani anatakiwa kuvaa nguo. Akavaa, na alivyotoka sasa akashangaa kuto kumuona nani? Junje. Yule demu akasepa bwana. Sasa Junje alivyorudi hakumuona yule mwanamke, akaanza kumtafuta kila kona bwana, hamuoni. Baadaye akaja kumkuta sehemu nyingine kabisa akiwa anakula zake kendi mwenyewe ametulia, hana habari. Na Mermaid akasmile sana alivyomuona Junje. Akasema, ah, kumbe unaweza ukasmile pia. Jamaa akamchukua na kwenda naye mgahawani ili wakapiga msosi. Lakini Mermaid alikuwa anakula vibaya mno kiasi kwamba mpaka jamaa akaona aibu yani, akamwaibisha vibaya vibaya. Alikuwa anakula kama mnyama yani. Jamaa ikabidi achukue uma na kuanza kumfundisha namna gani anatakiwa kula. Na baadaye jamaa akamsogelea nini na kumvalisha cheni bwana shingoni. Lakini wakati anafanya kile kitendo akawa amemchomoa ile nini bangili ya kijani, na akawa amemaliza kazi yake, akamchukua akaenda naye sehemu, akamkalisha kwenye benchi na kumwambia, sikiliza, ninakuja. Kaa hapa hapa usiondoke. Jamaa akawa ameondoka bwana. Mermaid alikaa pale kwa muda mrefu sana akimsubiri mshikaji hadi muda wa kufunga mall ulipofika, ikabidi walinzi waende pale na kumfukuza kwamba wewe tunafunga, nitikie utoke hapa. Na nje mvua ilikuwa inanyesha vibaya, ikabidi tu akae kwenye mvua akiwa peke yake. Baada ya muda mrefu Junje akawa amerudi, akamshika mkono pale, kama tulivyotokeaga kipindi kile cha zamani ambapo mfalme alimshika mkono Mermaid na kumwacha aende majini. Na hapo sasa tunaonyeshwa sini za kipindi kile cha zamani ambapo tunaona mfalme akiachia taa mishumaa ambayo ameweka kwenye dude fulani hivi inakuwa inapaa kwenye upepo na akiwa na watoto bwana. Lakini taa moja ilienda kustaki kwenye mawe karibu na baharini bwana. Mfalme alivyoenda kule kuiangalia akamuona yule mermaid tena amerudi bwana. Na mfalme akamwambia mermaid kwamba usiniogope, lakini mermaid akamwambia bro, wewe ndio unaonekana unaogopa zaidi kuliko mimi. Mfalme akasema ha, kumbe unaweza kuongea, kwa nini haukuongea kitu chochote siku ile tulivyoonana mara ya kwanza? Mermaid akamwambia hakuna kitu ambacho mermaid hawezi kukifanya, yamkini siku ile tu wewe haukunisikia. Na mermaid akasema hapo zamani binadamu alifall in love na mermaid na aliisikia sauti yake yote aliyokuwa anaongea. Lakini mfalme alivyoendelea kumuuliza watu wakawa wametokea bwana. Na mermaid akamwambia basi tutaonana wakati mwingine. Akasepa bwana. Siku inayofuata tunamuona chief wa kile kijiji akiwa anaongea na mtu na kumwambia kwamba I say, bondi kati ya binadamu na mermaid iko very unique na inawaleta hawa wawili pamoja. Na jamaa anasema kwamba nikiendelea kumwangalia, kumfuatilia mfalme, siku moja nina uhakika nitamkamata mermaid. Tunarudi kwenye kipindi hiki sasa. Junjie anamchukua mermaid na kuingia naye kwenye gari yake. Na wakiwa ndani ya gari mermaid alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana. Akamuuliza kwamba oya, vipi, unatoka wapi? Nyumbani kwenu ni wapi? Una marafiki? Lakini hakujibu chochote. Junjie akasema aisee, hivi ni kitu gani hiki ambacho nimeamua kukifanya? Akamchukua mermaid na kwenda naye mpaka kule hotelini kwake. Sasa jamaa akiwa anaoga, mermaid akawa anawasha taa na kuzima bwana, anawasha taa na kuzima, anawasha taa na kuzima. Junjie akawa amemind sana bwana, akawa ametoka bafuni na kumfuata, akamuelezea, oya, mbona unafanya mambo ya ajabu hivyo?
Lakini Mermaid akawa ametabasamu tu bila kuongea chochote. Junje akasema, "Oya, sikiliza kwanza, usinichukulie poa. Sio kwamba nimekuleta hapa kwa sababu nakutamani au nakupenda. Mimi sina mpango na wewe. Usiendelee kujibebisha kwangu hapa. Achana na mimi. Ni kwa sababu tu nilitaka nikusaidie pale nje. Ningeamua kukuacha. Sini inayofuata tunaona kuna msichana alikuwa anajaribu kumpigia bwana Junje, lakini mshikaji alikuwa hapokei simu. Na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Chashi. Na wifi yake akamwambia, wewe unampigia yule jamaa tena ambaye ulikuwa unasoma naye kipindi hicho na amekuwa akikupotezea tangia kipindi hiko. Chashu akampotezea pale wifi yake na akaamua kuondoka bwana. Lakini mfanyakazi wa ndani pale, mama fulani hivi mtu mzima, akamwambia wifi yake na Chashu kwamba mwanangu pia amekuwa akisoma shule ile ile pia. Lakini wifi mtu hakumwamini yule bi mkubwa, akaondoka na kumwacha bwana. Upande wa pili pia tunamuona mwanamke mmoja mfanyabiashara alikuwa ameibiwa yule mama na alikasirika sana na alikuwa anataka kuwakamata wale wezi. Upande wa pili, wakati Junje akiwa yuko busy kwenye kompyuta yake anapiga kazi, Mermaid akamtokea ghafla mgongoni. Akachukua ile kompyuta bwana, na alispendi usiku kucha akiwa anaiangalia ile kompyuta. Junje alivyoamka asubuhi alishangaa kumuona Mermaid akiwa amekaa position ile ile anaangalia tu kompyuta. Sasa marafiki zake na Junje wakawa wamempigia simu ile asubuhi na kumwambia, oya sikiliza, vibaraka wa yule mama tajiri wameshafika hotelini kwako, wamekuja kukukamata, kimbia bwana. Kumbe kweli washikaji wakawa wamefika pale. Junje akamchukua yule mermaid na kuanza kukimbia naye kwa kupitia mlango wa nyuma, lakini kumbe washikaji wamemuona bwana, wakaanza kumkimbiza kule bichi. Mermaid akatumia nguvu zake bwana, akawatandika vibaya mno. Baadaye wawili hao wakaingia wakapanda baiskeli nini na kuanza kimbia, na mermaid aliona yuko very special kwa kile kitendo ambacho jamaa alikuwa amemfanyia, kumpakiza kwenye baiskeli nini. Lakini wale wauni wakawa wametokea tena muda ule ule bwana. Mermaid kama kawaida bwana akaanza kuwatandika pale pale kwenye baiskeli. Sasa wakati wameshawatoka wale wahuni, wakawa wamefika sehemu fulani hivi ambako wanauza ice cream, na mermaid akatoka na kwenda kwenye ice cream bwana. Lakini alipofika pale alikuwa hana hata hela ya kulipia. Junje ikabidi tu aende alipie ile ice cream. Na Junje akamchukua mermaid na kwenda naye mpaka kanisani kwenda kuonana na marafiki zake. Akawaambia watu wote pale kwamba jamani, sikilizeni, huyu ni mke wangu na alipata ajali miaka ya nyuma kidogo hapo. Sasa alipoteza memori zake zote, yani kumbukumbu alipoteza na uwezo wa kuongea hana, na nimekuwa nikitamani sana kusikia sauti yake tangia kipindi hiki. Sasa Junje alivyomaliza tu kuongea bwana, Mermaid akamsurprise akaanza kuongea bwana, hey jamani, habari za leo za siku. Oya, Junje pamoja na wale watu waliokuwa pale walishtuka, akasema he, imekuwaje tena asiyeongea akaanza kuongea ghafla, au ndo kaingia kanisani leo, muujiza. Jamaa akamtoa nje na kumwambia, he, wewe unaweza kuongea kumbe? Mermaid akamwambia ndiyo, ninaweza kuongea. Mermaid akamuuliza mke maana yake ni nini? Jamaa akasema mke maana yake ni rafiki. Na Mermaid akamwambia oya, sikiliza bwana, mimi nimejifunza kuongea kutoka kwenye kompyuta yako. Siku ile nimekaa na kompyuta yako, watu wanaongea na mimi ndo nikaa najifunza namna ya kuongea, so usishituke. Junje alicheka sana. Wakati Junje na Mermaid wanaondoka wanarudi hotelini, Junje akaambiwa na Mermaid kwamba oya, nina kiu vibaya mno. Wakamuonyesha maji kwenye dispenser. Hakuchukua kikombe bwana, akabeba dumu mzima na kuanza kunywa bwana, akamaliza maji yote. Junje akasema ah, mke wangu alikuwa na kiu sana na alikuwa anaondoa soo kwa yule jamaa bwana. Sasa wakiwa chumbani baadaye, Mermaid akamuuliza mshikaji kwamba oya, ni nini maana ya mapenzi? Jamaa akasema sikiliza we, mapenzi maana yake ni hatari. Mtu akimpenda mtu mwingine anapoteza thamani yake yote kwa sababu anakuwa anamilikiwa na huyo mtu mwingine. Mermaid akasema sikiliza sasa, mimi nimekudondokea, yani I fall in love with you. Mshikaji akashtuka. Junje akasema hey, hebu kelele, acha usiongee hapa. Akamchukua na kwenda kupiga msosi bwana. Sasa jamaa akaa anataka kumchezea akili yake kama ambavyo amekuwa akifanya kwa watu wengine ambao anawaibia, anawachezea akili alafu anawafanyia vitu vyake anavyovitaka. Akaamua kumfanyia vile na kumuuliza kwamba wazazi wako wako wapi? Lakini Mermaid akamwambia kwani wazazi ni nini? Jamaa akasema kwamba wazazi ni wale ambao wanatuzaa sisi, yani tunakuwa watoto wao kutoka kwenye matumbo yao. Lakini Mermaid akasema mimi sina wazazi. Akasema naomba niambie jina lako. Lakini Mermaid akamwambia mimi sina jina. Junje akasema I'm not surprised kwa sababu umekuwa uko very crazy muda wote. Sasa Mermaid akamuuliza Junje kwamba ningekuwa na jina na ningekuwa na wazazi, ungeendelea kuwa na mimi? Kwa sababu wewe ni mtu mzuri sana. Ungekuwa mtu mbaya siku ile ungeniacha pale usiku ukaamua kuja kunichukua. Sasa ule usiku wakati Mermaid amelala sasa, Junje akajisikia vibaya bwana, akachukua ile bangili na kumrudishia Kumvalisha mkono. Na asubuhi ilipofika wakaamua kuondoka kurudi Korea, yani kwenda Seoul, mji mkuu wa Korea Kusini. Na huko ndiko nyumba ya bwana Junje ilikokuwepo. Lakini wale wahuni na wenyewe wakawa wameanza kuwafuata bwana. Sasa wakawa wamefika sehemu fulani hivi ambako kuna mwamba fulani hivi na upande wa pili kuna bahari. Lakini wale wahuni na wenyewe wakawa wamefika kule wakiwa na mashine za moto. Jamaa alivyoona vile akasema, sikiliza, ondoka, ondoka sasa hivi. Mermaid akasema, haiwezekani, wewe ni mume wangu, mimi ni mkeo, Siwezi kukuacha. Akamwambia Junje, tafadhali naomba turukie kwenye maji wote. Junje akasema, bora nipigwe risasi kuliko kurukia kwenye maji. Baharini? Ah, wapi, siwezi kufanya hivyo. Mermaid akamshika mkono jamaa na kudumbukia naye moja kwa moja kwenye maji. Na walivyoingia kwenye maji sasa, Mermaid akabadilika na kuwa na mkia wa samaki. Junje alishangaa sana na akawa amegundua kwamba huyu ni mermaid rafiki yangu. Sasa ni nini kitakachotokea hapo? Tuambie kwenye comment kama umelikubali hili goma au vipi, eh? Ili tuendelee nalo au vipi? Na usisahau kulike jamani, ukilike video inasaidia watu wengine pia waone zaidi, eh? So YouTube wana recommend kwa watu wengine pale ambapo watu wengi wana like. Pia usisahau kusubscribe. Ukisubscribe unatusaidia sisi kupiga kazi zaidi au vipi?